Moja kwa moja kwenye dukuduku lako. Leo mtoe madukuduku yenu mmalize.
Kwanza brother, mimi kimsingi siwezi nikawa sawa na wenzangu wanaosema kwamba TFF kwamba wajiuzulu.
Kwa hiyo tatizo sio TFF kwa wewe.
Tatizo sio TFF, kwa TFF tatizo ni wizara, kwa sababu wizara ya michezo ndio imetoa agizo kwamba mechi iahirishwe.
TFF nani? Tatizo nani?
Kimsingi wizara inatakiwa itathmini kwa sababu gani mechi imeahirishwa. Sababu ni zipi? Hawawezi wakatupa taarifa pasipo kutupa sababu. Wametupa taarifa zisizokuwa na sababu. Mechi imeahirishwa. Yanga mechi juzi ya Azam iliahirishwa, ilisogezwa mbele, walicheza. Hii ya Simba kwa sababu gani hawajacheza? Si unaelewa vizuri. Lakini pili, viongozi wa Yanga pia watakuwa wawajibike. Kwa nini wameogopa kucheza?
Sasa viongozi wa Yanga wanajibika vipi?
Wawajibike kuwatoa wachezaji uwanjani. Kwa sababu timu kama timu haitakiwi igomee mechi. Si unaelewa vizuri?
Kwani Yanga amegomea mechi, Yanga amesimamia kanuni.
Hawajasimamia kanuni kwa sababu gani?
Kanuni inasema hivi, mchezo haubadilishwi kabla ya masaa 24.
24 sawa.
Yalifika masaa 24 kubadilisha mechi?
Sasa wanatakiwa mlaumu nani?
Ndio, hapana.
Ndio, lakini hawajavunja kanuni, lakini nisikilize vizuri.
Yanga kanuni hawajavunja kanuni, si ndio? Yanga wako sahihi, si ndio? Yanga wako sahihi.
Wamevunja kanuni.
Wamevunja kanuni gani?
Wamevunja kanuni kwa sababu, nisikilize vizuri.
Kanuni namba ngapi? Taratibu, kanuni ipi?
Nisikilize vizuri.
Nakusikiza chifu.
Tunapozungumzia kanuni zimevunjwa, alioahirisha mechi kwa mujibu wa sheria ni Wizara ya Habari na Utamaduni wa Michezo, ambao kimsingi kwenye sheria, nisikilize vizuri.
Mdogo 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 mdogo, serikali hairuhusi kuingilia michezo ya soka, si ndio? FIFA hawaamini kwenye hiyo. Hivi unajua FIFA ngoja mdogo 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 hivi CAF au FIFA wakija wakasema mchezo huu serikali imeuingilia, wewe unasemaje Yanga na Simba na tatizo?
Hawaamini kwenye hiyo. Sasa kama hawaamini kwenye hiyo, TFF ameahirisha kwa sababu gani? Sasa mimi nataka nikwambie, naomba unisikilize vizuri.
Ya, nani kavunja kanuni? Nani kafanya maamuzi mbaya?
Serikali basi Busungwa inabidi ajiuzulu.
Twende kwenye mchezo wa leo, Simba na Yanga haupo mchezo. Ukisema unarudiwa kesho, mpo tayari kuja uwanjani hapa?
Mimi siwezi kuja. Binafsi mimi siwezi kuja.
Kwa nini hauji?
Siwezi kuja kwa sababu gani? Kwanza ile langu leo inarudi vipi?
Leo lako leo vipi?
Ile langu leo inarudi vipi?
Pia na wengine wametoka mikoani. Sasa mzee mwenzangu, manake viwanjani mtaingia tena ama?
Mimi siwezi kuja kwenye mchezo wa kisiasa.
Na wengine wametoka mikoani.
Sasa taarifa imetoka.
Taarifa imetokaje?
Taarifa iliyotoka imeeleza wazi kama Tanzania Football imeahirisha mechi kwa sababu imepata taarifa kutoka kwenye wizara husika.
Kwamba
Si unaelewa? Wizara husika inasimamiwa na anasimamiwa na waziri wa habari na waziri wa michezo na utamaduni, si ndivyo? Kwanza kabisa namwomba waziri ajiuzuru. Naitwa Emmanuel, imetoka na Magana Mwanza blaza. Nina siku ya tano niko Dar es Salaam kwa ajili ya hii mechi. Si umeelewa? Mimi sifanyi biashara blaza, mimi ni mbangaizaji. Si umeelewa? Gharama nilizotumia ni nyingi sana blaza. Mpaka sasa naongea na wewe hapa, ninavyoongea na wewe na karibia 500,000 zimeenda kukatika kwa ajili ya hii mechi. Niangalie mechi, nirudi nyumbani nikafanya ubangaizaji wangu mwingine. Leo unaniambia taarifa ipi na mzumdu kualisha mechi leo? Wewe nani? Waziri, namwomba waziri mwenye dhamana ajiuzuru. Mimi TFF sina tatizo nao. Ila waziri mwenye dhamana ajiondoe haraka iwezekanavyo.
Taarifa inasema kwamba vilabu vyote viwili vilipewa taarifa ya mabadiliko ya muda na wakarizia mabadiliko ya muda.
Ndio.
Lakini kama ndio hivyo, lakini tumeona Yanga na Simba kila mtu kaingia muda tofauti. Sasa kama TFF iliwapa taarifa viongozi wa Yanga na Simba, kwa nini imechelewa viongozi wa Yanga na Simba wajisimamie itokee?
Asante. Taarifa imetoka kwenye wizara ikaenda mpaka kwa TFF. TFF ikafanya wajibu wake, ikatoa taarifa kwenye vilabu husika. Simba wamefuatilia taarifa kwa umakini na wamefanyia kazi na wametekeleza maagizo ya TFF. Yanga sijajua wameogopa nini au wamehofia nini. Wameamua kuingia mitini. Sasa mimi ninachokisema ni hiki. Yanga kama walijua wao kama kuna dharura na kuna mambo yanaweza katokea kwenye hili, wasingerisha mechi, wangeleta timu uwanjani icheze kama walivyofanya mechi ya Azam. Kama Azam wangekuwa na akili za Yanga, ina maana mechi iliyopita ingeahirishwa kama wao leo walivyofanya. Sasa nasema hivi kuhusu hili, waziri mwenye dhamana ajiuzulu, viongozi wa Yanga waje watujibu. Wamezingatia nini kuja ili limeoma nini lile la Azam halikuwa kela kama hili. Waje watujibu.
Lile la Azam sababu ilikuwa nyepesi tu kwamba kuna swala la kiimani linafanyika hapa, wakarizia. Lakini leo taarifa wamepewa wakiwa wanajiandaa huko kwenye hoteli yao, imewashtua wanadai. Kwa hiyo kwenye taarifa ya Azam na Yanga, taarifa waliona kwamba bwana kuna swala la kiimani ambalo swala la kiimani wao waliridhia Azam na Yanga. Lakini leo inavyoonekana Simba walipokea kwa mtazamo wao na Yanga wakapokea kwa mtazamo wao. Yanga wao waliona TFF wanataka kuvunja kanuni na Simba kaona poa, game itapigwa saa 1 usiku. Kwa hiyo kwenye nafasi ya hii mechi nataka niambie, ligi inakwenda kuisha mwishoni mwishoni. Hii kasoro iliyojitokeza leo ni nini kifanyike kwenye viongozi wa mpira nchini ili jambo hili lisitokee tena? Ushauri wako.
Waziri mwenye dhamana kwanza ajiuzuru. Mimi namtaka waziri mwenye dhamana ajiuzuru. TFF mimi sina shaka nao. Sina tatizo nao kwa sababu wao wamelipokea, wamelifikisha kama lilivyofika. Alafu swala la kusema eti imani za kishirikina zinafanya mchezo ilishe limeanza lini? Tanzania hatuamini uchawi blaza. Kama ni uchawi wao ndio wachawi. Si unanielewa? Wasituletee na sababu za kijinga kijinga. Na mechi ya leo imeahirishwa kwa sababu ya Yanga. Yanga amekimbia mechi, amefanya mechi ya leo iahirishwe. Sasa tuna hasira. Sio wengine tumetoka mbali, tuna hasira na mimi na hasira na hela zangu blaza. Na tena sana. Na kama ningepata nafasi ya Na waziri leo sijajua nini kingetokea leo.
Mwandishi. Mamangu taratibu. Nchi ya mama hii sasa hivi. Mamangu, mchezo wa Simba na Yanga umekwenda kutokuwepo, umefifia, umeyayuka kama barafu. Wewe una neno gani la kusema kutokana na maamuzi haya ya mchezo kutokuwepo?
Mimi leo inaniuma kutokana na TFF wenyewe wagairisha mechi hii, sababu TFF wanasababisha mpaka mechi hii igairishwe. Mechi inagairishwaje? Masaa matatu wanagairisha, wanagairishaje? Isitoshe sisi tumetoka mbali. Tumetoka zetu mbali tatu tunatumika vipi? Na kwa nini wasitumie kabla bado siku nani, kabla siku hajapita? Wagairishaje siku tatu bado baadaye? Kwa hiyo TFF tunasema kusudi hii mechi huu upinzani Simba na Yanga huja kiserikali. Maana hii ilishakuwa kama serikali, Simba na Yanga wanataka kulipiza kiserikali. Simba na Yanga hii siasa kiserikali, sababu inawezekana afikiriwe wenyewe tumetoka mbali. Sisi hela tutakufanyia hawa hatuna.
Kwa hiyo wewe kwa kweli unasema kwamba mchezo huu umeumiza sababu gharama zenu zimepotea na mmetoka Mbeya, si ndio?
Tunaudije gharama zetu? Gharama zetu tunaudije? Sasa tunakwambia Simba tunapiga tatu, sijafuturu mpaka saa hizi, nimefunga mimi. Sijafuturu mpaka saa hizi. Kwa nini wasituambie ukweli?
Mechi kipigwa kesho watari kuja uwanjani?
Naingiaje? Siwezi.
Bure
Hata ikiwa bure siwezi kuja. Na wiki nzima nipo hapa. Kwa nini? Siwezi kuja
Bwana kiongozi, unataka kusema kitu gani niambie?
Mimi nataka niseme machache.
Sema machache msema
Ni hivi. Mimi Yanga hata siwalaumu.
Yanga Unamlaumu nani?
siwalaumu, wamesimamia sheria. Mimi nalaumu serikali. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Mpira na serikali vitu viwili tofauti. Mpira unajitegemea na siasa inajitegemea. Huwezi kukurupuka tubadilishe kwamba muda
kwa ajili ya mchezo huu. Nimeshinda bagia na nilikuwa nimefunga kwa ajili ya mechi hii. Hii leo shirikisho la soka linaamuru mchezo bila kutoa taratibu ya aina yoyote. Kama mimi nimepoteza nauli, nimepoteza kiingilio. Hii leo sijui pia na muda wangu wa masaa 12. Nimeingia masaa 4. Brother, hii bagia 100 7,000 kiingilio nimetoa 10,000 kwa usumbufu nje. Wanachukuliaje shirikisho la soka? Tunapoambiwa Tanzania Football Warriors ni maana yake ni kweli. Waangalie inakuwaje hela zetu.
Wajiulize kwanza hii pesa ya leo inakwenda wapi?
Inaenda wapi?
Pengine inaenda Simba.
Mfano ikatolewa tarehe na mkaruhusiwa kuingia pasi na
Sasa naweza kuja tena kutoka Iringa? Naweza kuja tena kutoka Iringa? Siwezi kutoka Iringa. Kwa kuwa leo nimekuja nimepoteza nauli, muda wangu na kiingilio, jibu nimeshindwa kupata. Leo nipe jibu kwamba mechi itakuja bure. Naweza kutoka tena Iringa mimi? Sio sikuja. Tanzania
Blasa.
Wanangu wote mtaongea.
Tarehe 14 15 sikukuu ya Eid Fitri. Mimi watoto wangu mpaka sasa hizi hawajavaa hata nguo. Nimetumia 20,000 kukata tiketi. Nimekodi gari 50,000 kuja hapa. Gari 50,000. Alafu uongozi wa TFF kirahisi rahisi tu anakuambia tunaomba radhi. Sawa, unaomba radhi. Hizi hela zetu zinakuwaje? Na hiyo mechi tarehe watakaoipanga tunaingiaje humu ndani? Alafu hapa TFF si vilabu Simba Yanga wanalalamika mashabiki hawaji uwanjani. Hivi kwa utaratibu kama huu tunakujaje uwanjani? Tiketi unapata kwa shida. Yaani tiketi unapata kwa shida. System kila muda inasumbua. Jana nimekaa hapa mpaka saa 2 usiku, mtandao unasumbua, nimekosa tiketi, nikaondoka. Leo nimerudi nimepata tiketi. Kuingia uwanjani shida. Hizi zote shida. Bado mechi zenyewe wanagairisha kijinga kijinga. Unaenda wapi sasa?
Kuelekea kunako sikukuu watoto wako watakuwa wamekosa kabisa nguo.
Mimi hata sielewi inakuwaje.
Walete waende zetu.
Mimi natokea zangu Gongo la Mboto.
Mchezo wa leo umeahirishwa.
Mchezo wa leo umeahirishwa, lakini sikufurahia kuahirisha mchezo huo. Kwa sababu tumefika toka mida saa 4, tumejijua tumefunga, lakini tumekuja uwanjani, tumejua kufuturu tunakuja uwanjani. Na kama huo muda umebadilishwa saa 11, mpira unachezwa ni saa 1. Kukaa saa 1 ni kuvumilia, lakini wenzetu hao watopolo ndio wametufanyisha sie tumekosa kucheza nao. Kwa nini waondoke na muda ni saa 1 tu? Nakumbuka kama Simba na Yanga siku tukaambiwa tucheze saa 10. Baadaye kuja saa 10 tukaambiwa vile unacheza saa 11 na tulicheza. Wao ni kubadilisha ni saa 1, waondoke sababu gani? Ndio hizo ninachokea, kwa sababu tushatupa pesa zetu nyingi, tumeshindwa.
Pia watugaie hela zetu, sababu huo ni wizi. Tangu tunasema hivi, waziri wa michezo achie ngazi. Huu ni wizi wa wazi wazi. Waziri husika achie ngazi, watupe sababu kwa nini wameahirisha game, kwa nini wamepeleka watu mbele. Hawa wanatuchanganya. Kwa hiyo tunahitaji hela yetu. Tumetoka hivi
Hela zangu zinaniuma, ila ninachojua mimi kwamba Yanga
Hela yote iende Simba. Kaka.
Hela yote iende Simba.